Mazonge, mawazo yamenijaa.
Ndio hivyo bwana.
Sasa nimejenga picha. Yule pacha yako jini yule ndo kamseti huyu binti. Kula minyama hiyo. Furahia, furahi na yule binti wewe.
We bwana.
Changamka bwana wewe. Sasa unafeli wapi wewe?
Tatizo akili yako unajua wewe mwenyewe. Mimi siwezi nikaliamini hilo hata kidogo.
Ngoja bwana nikatafute ugali huko mbele bwana. Maana tena usije kana feligi wapi.
Sasa tuende kwanza nyumbani. Manjuani siku hizi unanidharau eh? Azda, kumbuka sijakuoa bado, usiteseke kiasi kwa ajili yangu wewe.
Hamna, kuwa tu na amani. Hata hivyo, chakula nimekuandalia tayari, nasubiri ule kisha niende nyumbani.
Unanifariji sana Azda. Yaani mpaka najisikia nakupenda sana mpenzi wangu Azda.
Hamna baby, kuwa tu na amani.
Eti eh? Sawa, basi nenda. Ah, nakuja. Nakuja.
Mawazo mazonge, nahisi mawazo mazonge, mawazo yamenijaa.
Penzi lako jipya litachipua maradufu, ila tafuta namna ya kuweza kuachana na Atanas, Msubi pamoja na Kanjiboi. Hawa watu hawana maana kabisa kwako. Ninamaanisha sio msaada kwako. Ninakutakia wakati mwema.
Hivi huyu kafahamu vipi jina langu? Na kaelewa vipi watu wangu? Mbona huu mtihani sasa? Yatanishinda mimi.
Mawazo mazonge, mawazo mazonge, nahisi mawazo mazonge, mawazo yamenijaa.
Usithubutu kumwacha yule binti Azda.
Sawa sawa, nimekuelewa. Sawa baba, nimekuelewa.
Mimi nakwenda, nikutakia siku mwema.
Nahisi kama mzimu ulio ndani ya nafsi yangu, mbona sikuelewi uliko tena ulikotokea. Muda mwingi wanisumbua, mwingi muwe mwenzangu nani, sura pia tumefanana, ila sikujui ulikotokea.
Ah, mama, shikamoo.
Marahaba, samahani mwanangu, nimekuja mapema hii.
Ila asante, nimekuja nikutengenezee bomba
Mama, sasa asante, asante ya nini mama?
kwa fedha ya pango ulionipa jana na bonasi juu yake. Umenifurahisha kweli.
Chumba changu unalipia, mganga naye anazingua, mchungaji namtegemea, malumbana anakimbia.
Vipi mwanangu, ulinipa pesa kimakosa?
Hapana mama, unajua ni furaha tu yani, unaniletea bomba nimejikuta tu nina furaha yani. See, nashukuru sana mamangu, utakuwa umeniokoa sana.
Basi sawa kijana wangu, leo mafundi watakuja mchana kutengenezea bomba. Utapata bomba zuri la mdundiko.
Bila shaka Odo pia atakuwepo ete.
Odo mwanangu sio fundi bomba, Odo fundi mjenzi. Kwanza umemshusha mpaka samani Odo mwenyewe.
Mama, mimi ninavyomfahamu Odo ni kilaka, yani huku yupo, huku yupo, huku yupo, huku yupo. Yani yeye kote kote anaweka tu ili mradi maisha afanyaje? Yaende vizuri. Yani kuna muda unaweza kusema ajengi kumbe anaingiza. Yaani yule ni mwana konko meka. Unaweza ukasema huku kumbe mwenzako anaweka huku anachomeka huku, anaweka huku anachomeka huku. Ndio maana watu wanamkubali yule fundi mzuri sana.
Amkubali nani Odo wewe? Alafu mwanangu angalia matendo uliyofanya haya. Mabinti wanapita pita hapo na kukuta huko chesti wazi.
Mama bwana.
Watakutamani kijana wangu. Huu sio utokaji, mimi mama yako, lakini umetoka kifua wazi, mabinti wanapita pita wanakutamani.
Mama bwana.
Jamani, mwe mnafunga, utaishi na wagonjwa.
Ma, ulikuwa unanionea aibu nini? Mimi
Akuonee nani aibu wewe?
nilikuwa nimekaa tu ndani mama nawaza uyabi na kuendesha baskeli. Mama, leta bomba mama. Leta bomba. Leta bomba mama. Leta bomba. Mama, leta bomba. Ah, jamangu. Yaani asubuhi yote hii hata moto tu sijakoleza jiko.
Wewe ndo unamka sasa hivi? Kulikoni tena?
Acha tu.
Kwanza mimi sina haja na chakula chako. Kuna mwanamke mimi ananichanganya sana.
Sasa rafiki yangu, hii asubuhi yote na mapema, yani sisi wenzako tunaweza tunakula nini? Wewe unaingiza huku mkono eh? Kweli unaingiza huku mkono asubuhi yote.
Hapana, sio kwa leo tu. Yaani kila siku ananichanganya yule mwanamke.
Sasa kitu gani kimekufanya ukadamkia kwangu usidamkie kwa huyo mwanamke? Au mimi ndio huyo mwanamke? Baba, unataka unitie?
Wewe ndo msaada wangu. Yaani ukiongea na yule chako, kila kitu kinakuwa sawa.
Baba, chezesha mdomo. Mimi siwezi nikafanya kazi ya kijinga kama hiyo. Siwezi hata kidogo.
Basi poa, tutakuja baadaye tuongee vizuri.
Okay, poa. Chezesha mdomo panjwane. Chezesha mdomo bwana.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Haya.
Hodi wenye nyumba. Wenyewe. Abe. Ah, mgeni niko nje huku shoga. Shoga yangu masika hii. Masika nafanyaje shoga yangu? Mwenzio nimelala kihelehele asubuhi na mapema na mdamkie shoga yangu.
Niambie.
Ndio nini mwaya? Salamu tuweke kando mwaya. Sijui nikwambie nini kilichonitokea jana.
Wewe ni mwenye kujua kipi uniambie. Basi niambie nami nipate kujua.
Ndugu yangu, si unaijua ile nyumba ya familia iliyo karibu ya sekondari ya Teule, ile ambayo ninayoisimamia mimi?
Ehe.
Sasa bwana, kuna kijana nimempangisha pale. Yaani najikuta sijielewi elewi toka jana.
Kwa nini uelewi?
Sasa jana kaniletea kodi, kanizidishia fedha. Cha ajabu toka jana nimeshaanza kumpenda, sikufichi.
Sasa hapo cha ajabu kitu gani? Kama ana pesa, jiweke kwa dogodogo. Ila ningekuwa mimi mpaka sasa ningeshakuwa Mrs. Mama mpangaji.
Hata sijui nikwambie nini, maana nimesha nasa.
Mazo mazonge, mazo mazonge, nahisi mazo mazonge,